Mimi naitwa Haruna Muhehe almaarufu Dr. Kifimbo, bingwa wa kutibu meno bila kung'oa. Sisi tumeandaa maonyesho ya wajasiriamali kwanza. Maonyesho haya tumeandaa kwa sababu moja kubwa, kwa sababu maonyesho ya Nane Nane yaliahirishwa. Tukaona washiriki wengi sana ni washiriki ambao wao huwa wanashiriki Nane Nane, hawatapata fursa hizo. Na tukiangalia kipindi hichi ni kipindi cha CORONA. Sasa kama hawatapata fursa hizo, hatuombi Mungu, hatuombi CORONA. Ikiwa karantii watu kuhifadhi chakula watakuwa hakuna. Kwa hiyo tukaona bora tuombe serikalini ya mkoa ili tufanye maonyesho haya, wajasiriamali wa aina mbalimbali washiriki, na tutatekeleza sheria zote ambazo zinazohusiana na CORONA. Na tunaiambia serikali yetu sikivu, kama tunatibu jino dakika 3, hatuwezi kushindwa kutibu CORONA. Sema ni ushirikiano tu. Waganga wa tiba asili hatujapata ushirikiano mzuri. Mimi natibu jino dakika 3. Jino na CORONA kipi kitu kibaya? Sasa ninavyosema natibu jino, kuna waratibu wa mkoa, kuna waratibu wa wilaya. Kwa nini hawaji hapa? Sasa hivi tuna dawa ya kutibu mafua dakika 3. Ni ushirikiano tu wa serikali. Sasa tukaona wajasiriamali wetu wasipate shida, na sisi dawa zetu hapa tunazo. Yoyote yule atatokea na tatizo hilo, tutampa dawa yetu na anapona dakika 3. Tulikuwa tuna mtu mmoja, sio tunazungumza utani. Unajua unapozungumza watu wanaona kama unazungumza biashara. Mimi ni Dr. Kifimbo, sizungumzi biashara. Kuna mtu hapa anashughulika na masuala ya kutengeneza meza, alishikwa sana na maradhi hapa. Sasa sisi waganga huwa hatulazimishi mtu, yeye akaja akaniambia, Kifimbo, naomba dawa. Tulipompa dawa sasa hivi yuko safi. Kwa hiyo tunachoomba ushirikiano, sisi wenyewe hapa tuna dawa na hayo masharti ya kiserikali tutayafuata, ila napenda serikali ilete ushirikiano na sisi ili gonjwa linaondoka. Na mimi nasema waje hapa waone, watuletee hata watu 10 wanaumwa meno. Meno ni ugonjwa mbaya sana, maumivu ya meno sio kama CORONA. Waone kama hawajapona hapa, mimi nifungiwe nisifanye shughuli zangu hapa Tanzania. Nasema ni ushirikiano. Sisi waganga wa tiba asili hapa, washiriki wetu tumeshawaandalia dawa. Kama mshiriki yote ana matatizo ya mafua tunampa hapa, na tunakubali serikali jinsi inavyosema. Kwa hiyo tunaomba wale wajasiriamali wa mikoa mbalimbali waje washiriki. Kama litatokea gonjwa kubwa, wapate fedha. Unaona wenzetu sasa hivi Uganda kuna matatizo, wamefungiwa, watu hawana hela ya kula. Sasa hii fursa wa Tanzania, ndio maana serikali ilisema kwa shughuli rasmi. Sasa nyinyi wa Tanzania unapoambiwa shughuli rasmi, fanya kazi. Hapa ni kazi, endeleza kazi, fanya kazi, uwe na akiba. Sasa hili gonjwa nalo linakwenda kwa spidi. Kwa hiyo tunawahamasisha jamii waje wafanye shughuli, wapate riziki zao, na watu wamejitokeza kwa wingi sana. Tunaomba ushirikiano wa serikali, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna chombo chetu. Sasa tumeungana wajasiriamali, tuna maonyesho yetu sasa. Tukitoka hapa tutakwenda Arusha tarehe 25. Tukitoka Arusha tunaenda Mbeya, tunaenda na Mwanza. Tutengeneze fedha isije katokea CORONA tukawa karantii, tuwe na hela ya kula. Kwa hiyo Watanzania mnahamasishwa mshiriki kwenye haya maonesho, muweke akiba ya hela. Kama ugonjwa utakuja, muwe na hela na akiba ya chakula. Chakula kinauzwa gharama. Kwa hiyo fanyeni kazi. Wito wangu kwenye serikali, wananchi, fanyeni kazi kwa bidii sana, mpate fedha. Tunaona leo Uganda na nchi zingine watu wanavyopata shida kwa njaa.
Napenda sana haya maonyesho yako hapa Nyerere Square Dodoma, na watu wamejitokeza, watu wa aina mbalimbali wamejitokeza, watu wa Burundi na Unguja na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo angalia watu wa sasa wanavyohamasika kufanya shughuli zao. Angalia hao watu tungewatupa, wasingefanya shughuli, na hali ya sasa kidogo sio nzuri ya corona. Sasa watu watakosa fedha, lazima waweke. Sisi zamani kule tunasema kienge, watu wa Iringa, uwe na kienge cha mahindi, kama inatokea imetoka bahati mbaya mvua haikunyesha, una akiba yako. Sasa njooni tutengeneze fedha kwenye haya maonyesho ili mpate akiba. Na tunaishukuru mkoa wa Dodoma kwa ushirikiano wao kiafya. Tunawashukuru mabwana afya wote, tunashirikiana vizuri. Tunashukuru jiji letu, mkurugenzi wa manispa, mkuu wa mkoa, mbunge wetu. Tunafanya shughuli kwa amani na jeshi la polisi. Tuko hapa tunafanya Watanzania shughuli kwa amani na bidhaa mbalimbali zipo. Sema tunasikitika uwanja ni mdogo, ili kwa sasa watu wafahamu tuna uwanja ule wa Mashujaa, baadaye tutahamia huko Mashujaa. Kwa kweli watu ni wengi sana, na vijana wetu wa siku hizi wanataka kufanya kazi. Kazi ndio inaweza kumtoa mtu, kazi ndio inaweza kumpeleka mtu katika ustaarabu, na hata ukiugua lazima uwe na fedha ili ujitibu. Kwa hiyo tunasema hapa, hata mimi najipendelea, ukitaka dawa ya meno ya dakika 3 njoo, ukitaka dawa ya mafua kifua njoo. Mimi sijasema dawa yangu inaitwa COVID. Mimi dawa zangu natibu siku zote maradhi ya kifua, mafua na magonjwa hayo ya kisasa. Ila sasa kila mfanyabiashara akishapata jina ya biashara COVID, COVID, sisi tunatibu. Kusema ukweli, mimi nasema si tatizo kubwa sana la corona kama serikali itashirikiana na sisi waganga wa tiba asili wale Concord, hili tatizo linakwisha. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais atuite sisi, atuite mkemia mkuu, awaite hawa mabwana wa afya, atuite na waziri wa afya, atuite na hawa wa chuo kikuu. Tukikaa pamoja, corona inaondoka na kinga ya corona ipo. Mimi nasema hivyo, serikali ielewe na ije hapa na niletewe mganga wa mkoa aje hapa tufanye hiyo kazi. Na tunataka kufanya kazi na waganga wa sasa, sio tunazungumza masiara.